Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena ambapo tunakutana hapa hapa kupitia akaunti yako hii ambayo inakuletea vitu vizuri kabisa kwa sababu haikudisappoint hata siku moja. Na leo hii ni siku nyingine ambapo tunakutana na msanii. Sasa hivi ni msanii, lakini nikimzungumzia Amber Lulu sidhani kama kuna mtu ambaye amfahamu kutokana na vituko vyake anavyovifanya kwenye baadhi ya video anazokuwa anakuwa kama video vixen au video queen au mnogesha video. Sidhani kama kuna mtu ambaye amfahamu ambaye anafuatilia mambo ya mjini au anafuatilia mziki wa hapa Tanzania. Lakini kwa sasa hivi amekuwa ni msanii, anaimba nyimbo zake na anafanya vizuri kiukweli. Lakini baadaye lakini muda kidogo akaweka bayana baadhi ya watu ambao ameweza kutoka nao kimapenzi. Hawa ni official ambao amewaandika wao, sijajua wengine hao, lakini kama unamfuatilia vizuri Amber Lulu, yes, unaweza ukasema nini kinachoweza kufanyika au nini, unaweza ukaelewa nini ninachokizungumzia hapa. Hawa ndio aliowaweka bayana na sio wote ninavyoamini mimi, kwa sababu hata msanii Prezoo hayupo hapa katika hii list, lakini Prezoo ndiye anayesadikika kwa sasa hivi yupo naye kutoka. Huyo ni msanii kutoka Kenya. Msanii wa kwanza ambaye ameweza kumwandika ni ameweza kumtaja ni Young Dee, Young Dar es Salaam, mzee wa hihihi. Yes, amekuwa ametoka naye kimapenzi, huyu kamweka katika list yake hiyo. Lakini pia kuishia hapo, ameweza kusema kwamba pia Rammy Galis amekuwa amemweka bayana pia Rammy Galis amekuwa akitoka naye kwa muda fulani kimapenzi, sijajua ni muda gani, lakini hao naye amemtaja katika list yake ambayo ameweza kuiandaa. Lakini pia amemtaja msanii Barnaba Classic, ameweza kutoka naye kimahusiano kimapenzi, sijajua ni katika wakati gani, sijui bwana, yeye ndo anajua, kwa sababu huko nyuma Barnaba Classic alikuwa na mke wake. Sasa sijajua alitoka naye katika wakati gani, yeye ndo anajua na Barnaba wake. Na pia msanii mwingine ambaye ameweza kumweka bayana ni Aslay. Aslay mwimbaji ambaye alikuwa katika kundi la Yamoto Band, lakini sasa hivi anafanya mziki kama solo artist. Yeah, ameweza kumweka bayana kwamba amekuwa naye kimahusiano. Bwana, mimi sielewi ni muda gani ambao amekuwepo nao, sijui ni siku 5 au ni siku 10 au ni miezi au ni miaka au ni muda mwingi, mimi sijui. La yeye ameweza kuweka bayana. Endelea kutazama akaunti hii ili uweze kupata vitu vizuri kabisa kutokea hapa hapa. Kutokea hapa hapa, kwa sababu ni sehemu moja tu ambapo unakuwa unapata taarifa zote zinazojiri kwa hapa town. Usikae mbali, subscribe, comment ili uweze kuonyesha kwamba uko pamoja na sisi. Asante, endelea kutazama na video zingine ambazo zimewekwa hapo nyuma. Asante.